Iko na ICT hub, iko na mahali pa kuuzia bidhaa kwa akina mama wetu, iko na mahali pa kuhifadhi nyanya ama sukuma wiki ambayo umeuza ikabaki. Iko chumba cha barafu, cold room. Unawacha ile nyanya pale ama sukuma wiki isioze, uuze stock leo, ile imebaki uuze kesho, kesho kutwa, mtondogoo, mpaka siku ile stock itaisha. Hiyo ni sawa, si sawa? Sawa, si sawa? Vile vile wamama wengi ambao wanafanya biashara ni wamama wachanga ambao wako na watoto wadogo. Tukasema sio heshima mama, kwa sababu ako na mtoto mdogo, kazi yake hawezi endelea na biashara yake. Hiyo market tunajenga iko na chumba maalum. Mama wale wako na watoto wadogo wanakuja, unaacha mtoto kwa hiyo nyumba, hiyo room, anatunzwa na ule anamtunza. Mtoto akisikia njaa, mama anatoka pale sokoni, anaingia hiyo room, ana sort out mtoto, anarudi, anaendelea na biashara. Na tukasema hiyo ndio bottom up. Watu wengi hawaelewi that is bottom up, kwa sababu ule mama kazi yake inaendelea, lakini pia ako na heshima. Umesikia? Kwa hivyo these markets are modern, they are transformational. Hapa Kigumo, kwa sababu nimesema siko nyingi hapa Murang'a. Hapa Kigumo mmesikia Mheshimiwa Bete ametaja, iko Kangari na iko Muthithi, na hiyo ni soko kubwa ya 100 million, 100 million modern market. Iko na hizo vitu zote nimesema, na ziko karibu kujaa. Unajua kuna watu wanasema hakuna kitu hii serikali imefanya. So hao watu watashangaa kwa sababu hizo project sasa ziko karibu kumalizika. Kazi yetu sasa ni kuja kufungua, kufungua, kufungua. In another 6 months tutajaajaa huko huku everywhere, hata watu hao wanaongea watakosa kitu ya kuongea. Wakati hauniruhusu kueleza mambo ya affordable housing ile tunafanya. Tuko na affordable housing projects here in Murang'a, moja Makenji, ingine pale Kandara, ingine pale Makoyo, and we are also building hostels for our institutions, the KMTC campuses, the TTIs, ndio watoto wetu wapate mahali pazuri pa kusomea. And you know, all this infrastructure we are putting in place, we are not borrowing any money. Sio ati World Bank ama nini, ni pesa ya Wakenya. That is how our country moves towards self-sufficiency, because you can do your things without having to borrow money. Vile vile mambo ya stima, tumesema ya kwamba stima sio starehe ya matajiri peke yao. Sisi watu ya bottom up, watu ya hii mrengo yetu ya siasa, we believe prosperity of the nation comes from the grassroots, from the people below, and reaches everyone. You don't empower just 5 rich people on top and hope that those 5 people will empower millions of people at the bottom of the pyramid. So, stima, tuko na program inaendelea na PS wa stima ako hapa, etawa Alex Wachira. Nimwamuona? Etawa Wachira kwao ni Nyeri, ni mundu wito. Yeah? So msidanganywe, huyu ndiye ako na budget ya stima ya Kenya. So stima isipotosha hapa Murang'a, mlaumu huyu. Yeah, sababu ndio rais amemwambia asimamie budget ya stima Kenya. Eh? So huyo Alex ni mtu ya area hii, ni mtu ya Nyeri. Na Alex, umesikia, you can sit down.
We are running a program saa hii na wabunge wenu wako hapa. Wabunge wenu wako hapa. Saa hii tunavyoongea hapa Murang'a, project zile zinaendelea za kushikanisha stima mahali haijafika ni projects za bilioni 1 na milioni 100, 1.1 billion shillings. Kila constituency imepewa pesa yake hapa Kigumo na zile constituencies zingine. So we are spending currently 1.1 billion to connect an additional 16,000 households with electricity here in Murang'a. Hao waheshimiwa wanajua ni kijiji gani iko na giza, ni kijiji gani bado stima imefika, na mahali haijafika saa hii tutaendelea kuongeza pesa mpaka kila mtu akuwe na stima kwake. Hapa Kigumo, 122 million shillings for this constituency alone, and we'll add resources. The PS is directed by the president to make sure that we connect as many people as possible in the shortest time possible. Barabara zilikuwa zimekwama, ni kwa sababu uchumi ulikuwa umeharibika. Ile pesa kidogo tulikuwa tunasanya tunaweka kwa kahawa, ndio kahawa, bei ya kahawa ipatikane, tunaweka kwa mambo ya maziwa, ukulima, mambo ya majani, yeah. Lakini sasa kwa sababu food prices imekuwa stable kidogo sasa, inflation, mumelipwa vizuri. Umesikia hiyo evidence? Hao ni wakulima, hao ni wakulima, na ukiwasikiza na kuangalia wamefurahi. Si wamefurahishwa na hii serikali? Yeah, so that is our joy. That is our joy. We want to see every person in Kenya smiling all the way to the bank. Pesa mfukoni. Bwana biashara rejareja, mkulima wa maziwa, mkulima wa kahawa, mfugaji wa ng'ombe, hata mvua samaki wale wako Indian Ocean na Lake Victoria, afurahi, Kenya isonge mbele. So barabara zilikuwa zimekwama kidogo, lakini kwa sababu sasa uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kuwa thabiti, the prices of essential commodities like fuel and unga not so bad, not where they were in 2022. Inflation not as bad as it was in 2022. It has come down from 9.6% to 3.5%. Shilingi ya Kenya imepata nguvu kiasi. Tulikuwa tunanunua dola moja 165, 167 shillings in 2022. Today, you need less Kenya shillings to get $1. 127, 128, 129. Hiyo ndio ishara ya kwamba uchumi unaonyesha dalili ya kufufuka. Na kwa sababu tumefika hapo, sasa tumepata pesa ya kukwamua zile barabara zilikuwa zimekwama. Kwa hivyo nataka niwaambie kwamba zile Mau Mau roads tumepata pesa, tumeanza kulipa contractors, wengine wamerudi, wengine wako njiani. Na mimi nimesikia zile barabara hapa mumesema hiyo Kaharate na hiyo ya Gacharage, tutahakikisha kwamba hizo barabara zimeharakishwa. Kwa hivyo nitarudi hapa, contractor wakirudi site, nitakuja sasa kusupervise kama nyapara. Mimi mtaniona huko nimevaa reflector, nimevaa sijui nini, kwa sababu hiyo ndio kazi ya deputy president. Si namna hiyo? Ukienda pale Murang'a, wananchi wanakuambia shida, unatumia hiyo mamlaka kukuamua hiyo miradi. Miradi ikiendelea, unakuja kuona ndio iharakishwe, contractors izembee. Ikikamilika, Wakati inakamilika, unaenda unaambia rais, anakuja anafungua. Niendelee na hiyo kazi ama nizubae? Niendelee kukwamua miradi yetu ya barabara na stima na masoko na mambo ya kahawa na majani chai. Wangapi wanasema niendelee na hiyo kazi? Na sisi ambao tumepata bahati ya kuwa uongozini, tusichukue hii jambo kwa mzaha. Kuna watu wengi wangekuwa deputy president, minister, PS, lakini wale ambao wamepata nafasi hizi, tuwajibike, tufanye bidii, tusaidie rais, tusaidie serikali, Kenya yetu ipate maendeleo ya haraka. Sio kiburi na uchochezi, na mtu saa ingine ako kwa serikali lakini anaongea kama mtu ya upinzani. Alafu anasema mufanye, wakina nani wafanye? Mimi nimefika hapa, umesikia hiyo mambo yote ambayo mmesema, mimi naenda kufuatilia. That's why I'm deputy president. Yeah. So watu wetu tuko chonjo, na nimewaambia hii Murang'a tutatembea mpaka watashangaa. Kwa sababu hatukuji hapa mambo ya bure, hatujakuja hapa kuzubaa, tumekuja hapa kusukuma barabara, mambo ya stima, mambo ya masoko. Kuna ubaya nikikuja kuwasukumia maendeleo hapa? Kuna watu wananiambia nisitembee hapa. Nitembee nisitembee? Nitembee nisitembee? Nisitembee, nitembee nisitembee? Wacha nione wale wanasema tutembee hapa Murang'a.